Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Insan na tulisimama katika aya 19. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wayatufu alayhim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira 'aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fidda wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Ilipokuja katika aya 19 tukaona kwamba hapa amesema wayatufu alaihim wildanun mukhalladun. Yatufu alaihim, alaihim nani? Au munaamun, wenye kuneemeshwa na wenye kuneemeka na neema za Mwenyezi Mungu peponi. Wamewekewa mpaka madawari, wasaidizi wavulana na wahudumiaji. Hawa wameitwa kwa jina wildan na ghilman kama tulivyosema jana. Yatufu alaihim, wanawazungukia na kuwahudumia na kuwatumikia. Wildanun mukhalladun. Na tukasema hapa yatufu alaihim wildanun, waliokusudiwa kuelezewa ni wao wenyewe hao wildan ndio wanataka kuelezewa. Kwa hivyo imeanza kwa mabni lilmalum au kwa active voice au kwa ism au habari inakuja juu yao wao, kinyume na aya tuliyokutana nayo nyuma yenye kusema nini? Wayutafu alaihim, aya 15. Wayutafu alaihim, waliokusudiwa au alaihim munaamuna fi janna, watapitiwa, watazungukiwa, watahudumiwa, watapitishiwa. Yutafu alaihim, nani hao wenye kupita? Kuwajua au kutokuwajua si muhimu, kama maelezo yanakuja juu wale wenye kuneemeshwa. Yutafu alaihim, wanapitishiwa kitu gani? Kile chenye kupitishwa. Yutafu alaihim bianiyati min fidda, vyombo vya fedha, wa akwabin, na vikombe, kanat qawarira, vya vigae, lakini qawarira min fidda. Kwa hivyo kusudiwa hapa kuelezea aina ya vyombo na uzuri wake. Yutafu alaihim, nani anapitisha si muhimu kumtaja kama kutajwa vile vitu wenyewe vyenye kupitishwa. Ama hapa wanakusudiwa na wao wenyewe wenye kupitisha, hao vijana wenyewe, ghilmanun au wildan, wahudumiaji. Kwa hivyo hapa watakaowazungukia tufu alaihim wildanun mukhalladun. Ndio kwa maana alafu maelezo yanakuja kuhusu wildan, sio kuhusu vyombo au vyakula au chochote. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun. Na hii uslubu na Mwenyezi Mungu anatufundisha hata namna gani ya unapotaka kuandika jambo, unapotaka kueleza jambo, lazima ufuate nini, namna gani, mfumo gani utumie ili nini ipate kuwa na fasaha katika mazungumzo yako, katika maandishi yako. Qur'an inatufundisha kila kitu, hata uslubu. Leo ukitizama yale yanayoandikiwa na kuelezewa, hainafaa hata mahoteli na sehemu zote za dhiafa za kupokea wageni wachukue hapa ma information namna gani ya huduma zinavyokuwa, au sivyo? Naam, hapa wachukue protokoli unafundishwa hapa ya dhiafa. Naam, anasema ni watufu alaihim wildanu mukhalladun, vijana ni wavulana wasiopevuka wasiochakaa, mukhalladuna, kama tulivyoeleza sifa zao zote za wepesi, za kutokubadilika, ngozi zao zinang'ara, uso wao unatoa nuru, mapambo yao, vivazi vyao vyote vinatajwa pia vingine hapa. Anasema sifa hapa, anasema idha raaitahum, pale utapoona, hasibtahum, utawafikiria kama nani? Luluan, kama lulu manthura, zilizotawanywa. Wewe fikiri watu wa peponi wenye kuneemeshwa wamekaa sehemu kubwa na vijana wa ghilman wildan chungu zima wako wapo pale na pale na hapa na kule, kila mmoja anahudumia meza yake au pale alipokaa anawapa vitu anavyohitajia. Unaona kama kwamba lulu muntashir, Lulu zilizotawanyika tawanyika inameta meta hapa na kule na hapa. Labda watu wengine watasema kwamba unapoziputa nini lulu au dhahabu ukazitunga kwa pamoja zinaonyesha lamaan, mng'aro wake mkubwa zaidi. Lakini je, kila lulu ambayo yenye power yenye mng'aro mkubwa zikawa zimetawanywa, bila shaka itaona lulu imetangaa kila pale unang'ara. Hasibtahum lu'lu'an nini manthura, manthura bimaana nini? Lulu zilizotawanywa tawanywa kila pahala, kila moja ni lulu. Wangapi wenye kuhudumia? Allah wahdahu alam. Na wenye kuhudumiwa wenye starehe za peponi huko, Allah wahdahu alam. Kwa hivyo hapa utaona kwamba nini sifa sasa kuja kuhusu hawa vijana wanaohudumia. Wayatufu alaihim wildan mukhalladun. Yani hapa nataja kitu kimoja kimoja. Kwanza tukia kwanza jazahum bima sabaru jannatan wa harira, kule juu kenda katika aya hizi tunaondoka sisi katika aya 12. Nini jaza yao kwa kule kusubiri kwao duniani? Kwanza janna, na katika janna ikiwatoke walipozaliwa wamekuwa hawavai kitu mpaka wakafa wakatolewa nguo zote, ikisha kafufuliwa urat, ghurla, hufat, la hawana viatu, hawana nguo, hawana chochote, kama walivyozaliwa, hata vigozi havijakatwa. Haya, tazama alafu wanaingia peponi baada ya hisabu, na kila mmoja asubutu atakumzama mwenziwe, yanamtosha alikuwa nayo. Wakishaingia peponi wanaona maharir, vivazi vizuri vizuri vinaanza istabrak na sundus na mengineyo. Kwa hivyo ukitazama mitaja tu janna, bustani zao, pepo zao na majumba yao, wakaanza kutaja mafanicha mutakina al-araik, halafu wakaanza kutaja nini, vivuli vilivyokuwepo na miti mirefu na matunda kila aina yako karibu, wewe peleka mkono chukua kula tu. Halafu baadaye kataja nini, vyombo vyenye kutumika na vyakula na vinywaji vikatajwa. Katoka kwenye vinywaji, halafu kana mizaji wa zanjabila na kule mwanzo kafura, halafu anataja nini, Alafu baadaye wanakuja wanasema nini, hao wenye kuhudumia. Wayatufu alaihim wildanu mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Baada ya kutaja hapa, kwa hivyo akakusanya vyote hivi Mwenyezi Mungu anavyoneemesha watu, inakuja kwa aya 20, wa idha raaita thamma raaita na'iman wa mulkan kabira. Wa idha raaita, pale kasema nini? Idha raaitahum, wewe watazame tu hao vijana wenye kuhudumia, hali zao, mng'aro wao. Ikiwa hii ni hali ya wenye kuhudumia, hali hiyo, idha kana alwildanu fi hadha alshakl fakaifa yakun shakl almunaamin, almunaamun, wenye kuneemeshwa watakuwa hali gani? Ikiwa hao vijana wahudumia, je, watu wa peponi watakuwa katika hali gani? Tazama, Mwenyezi Mungu anakupa sifa za hali ya chini kabisa hiyo wildan, kefa hali ya juu, wenye kumiliki pepo, bila shaka mng'aro wao na uzuri wao, wujuhu yaumaidhin nadhira, ila rabbiha nadhira, au sio? Wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Alafu pia tunasema nini? Nasema walaqahum nadhratan wa surura, bila shaka watakuwa hali zao nzuri zaidi kuliko hao wenye kuhudumu. Kwa hivyo hao idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, kefu wale ambao bila shaka wenye kuneemeshwa ahli janna wa katika hali nzuri zaidi. Halafu pia akasema wa idha raaita samma raaita naiman wa mulkan kabira. Nini maana yake? Wa idha raaita, na utakapoyaona. Wa idha raaita ya Muhammad, na utakapoona Muhammad. Wa idha raaita ayuha rai, tazama maana hizo. Wa idha raaita, basi kakwambia, lakini wewe utakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an sio kashosho Kwa nini sio kwamba naambiwa na akiambiwa ndio tumambo sisi sote, au sivyo? Na inaweza kwa idha raaita, Qur'ani sinatuambia sisi, unapotaka kusikia Mwenyezi Mungu amri anakupa soma Qur'ani, na wewe unapotaka kuzungumza na Mola wako ingia katika sala usome Qur'ani. Kwa hivyo hapa Unaweza ukasema wa idha raita ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukisema wa idha raita ya ayuha rai, ewe mtazamaji, mtu wa peponi, utapotizama wewe siku hiyo na maana zote, na naambiwa kila mtu atakayekuwa peponi, na yule asiyetaka pepo utaona wenzako idha anakuambiwa, utapoona kuna karaha na wewe unateseka kwenye adhabu ya motoni. Na maana yake hivyo, sio? Wa idha raita thamma. Na hapa tunakosea mara nyingi watu wanapokuwa na thamma wanaitumia kwa thumma, na wanapotumia thumma ikisha yani kwa jina la thamma. Thamma bimaana hunaka, kule. Thamma hunaka, kule. Taib, anakusudia nini hapa? Baada ya kutaja vitu vyote, pepo na viti, mafenicha yalikuwepo katika majumba yao na kukaa na huduma na vyombo na vyakula na matunda na vivuli, vyote hivi, halafu natajiwa hata watumishi wavulana hawa wenye kusaidia na kwa madawari wao wenye kuwasaidia vijana hawa namna gani wanavyong'ara lula manthura. Sasa ukitazama kwa zote hizi zote kwa pamoja, ukitazama jumla mashhad hizi ambazo zilizokuja katika hizi ayat, anakuambia sasa, kwa hivyo wa idha raaita thamma, yani wewe tazama, piga jicho upande wa kulia, tazama watu na magani, mandhari zilizong'ara, ikiwa katika hafla waliokuwa nayo na maandalizi yaliyofanywa na watumishi wanavyong'ara kama lulu manthura. Ukitazama pepo huku, ukitazama vivuli, ukitazama matunda daniyatan alaihim dhilaluha wa dhulilat qutufuha tadhlila, matunda yako chini kabisa, vivazi vya hariri waliovaa wa ahlu janna. Ukitizama, piga jicho kulia, piga jicho kushoto, piga jicho mbele, min kulli alawjuh. Wa idha raaita thamma, thamma bimaana kila upande, kila kitu, tazama kote, unaona nini? Utataja tena moja moja? La, unaona naiman wa mulkan kabira. Unaona nini? Wa idha raaita thamma, bora tukuchane mulakhas kwa ufupi tu, raaita naiman wa mulkan kabira. Kwa hivyo kadri utakavyoelezea naiman hujaipa maana yake, hata ikaje kwa nini, kwa mfumo wa nakira bila alif lam, an-naim, naimu maalum, naiman. Kadri utakavyoona wala hujataja hata 1% ya naiman, utaona naiman, yajua naiman na mulkan kabira. Mulka ya nani? Hal mulku ufalme wa Mwenyezi Mungu au mulku ufalme wa kila mmoja atakayopewa, au mulku milkia, kumiliki vitu ambavyo walivyopewa na Mwenyezi Mungu. Wala jazaahum bima sabaru, jaza yao wanapewa jannatan wa harira na nini na nini na vyote hivi. Raita naiman, naiman wa mulkan kabira fi ghayati aljamal, uzuri ulioje na kila kitu fi ghayati alitqan, yametengenezwa kwa namna yalivyotengenezwa, muumbaji ndo alitengeneza, si maskhara. Ukitizama vyombo, ukitizama mandhari ya kila aina, ukitizama maguo waliopewa hariri, ukitizama viti vyao vya enzi araik, ukitizama unaona nini? Naiman, neema kubwa sana. Naiman wa mulkan kabira fi ghayati alitqan, fi ghayati alhusn waljamal, uzuri wake wa kupindukia mipaka yote. Neema mulkan kabira, ufalme mkubwa sana. Ukitizama uzuri wa vinywaji, vyombo, wewe sema naima mulka kabira, maana utachoka, utatafuta vyote utaka kuvielezea. Raita naima mulka kabira, Mwenyezi Mungu amekupa kwa ufupi tu, alafu wewe kila utachokiona utakumbuka baadaye. Idha kana hizi naima ni yura tu unazoona wewe, na kuna vingine huvioni katika jumla za neema. Naiman, neema nyingi sana. Kwa hivyo baada ya hapo, raita naiman wa mulkan kabira. Anasema mulkan kabira is a great dominion, a great kingdom of Allah. Naiman wa mulkan kabira. Hawa ikiwa khadama, wewe tazama kitu kimoja, utazame neema moja tu ya nini, wayatufu alaihim wildan mukhalladun. Hao tu kakwambia idha raitahum, si katika neema hiyo moja, raitahum, idha raitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, sio neema kubwa hiyo?
Ikiwa wafanyakazi wao hapa leo siku hizi matajiri tajiri wapi kule walipokuwa na wageni katika majumba yao, makasri yao, mavila yao makubwa makubwa, utaona hata wale watumishi wao wanaokuletea juisi kwanza katika sinia kubwa, wamevaa masuti vile na boltai ile bana shingoni ndogo ile nang'ara. Mwana kuhudumu anavaa masuti kama hayo na viatu vinang'ara. Tazame kujua kwamba aloa mishahara yao itakuwa ngapi kuliko hata wenye kufanya kazi maofisi ya serikali wengine. Tajiri milionea anataka mgeni wake akija ahudumiwe na vijana ambao nini wana shine, wanaong'ara, wanavutia. Sikwambii hivyo vinywaji nakupa. Alafu katika sinia kwa vinywaji, katika glasi kila aina vinywaji. Kuna juisi ya avocado, juisi ya embe, juisi ya apple, juisi ya mananasi, juisi ya ukwaju, juisi kila rangi ya kijani, kwa manjano, kwa meusi, kwa chocolate, au sio? Subhanallah. Atizama binadamu katika hali hii, chukua picha hii halafu katizame naima na mulkan kabira Mwenyezi Mungu huko. Subhanallah. Wakasema kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema katika watu wa peponi hiyo naima tutasaidia kuipata picha kidogo, tone ya picha sehemu ndogo. Hii neema wewe mfano wake ndio kama sema picha panorama. Panorama sio kwa picha na picha na picha ukaziunga pamoja unapata ukubwa wa eneo lote lile, sio? Kwa hivyo panorama yako wewe tizama kwanza, adnahu manzila, wa chini kabisa, kama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa chini kabisa manzila peponi huko, adnahu manzila man yanzuru fi mulkihi, ikiwa mulkan kabira kusudiwa kwa miliki wanaomiliki wenye watu wa peponi, adnahu manzila, wa hali ya chini kabisa, pepo ndogo, pasenti yake ndogo katika malipo yake, basi huyo man yanzur fi mulkihi, anatizama tu katika ufalme wake na miliki yake ya pepo na nini. Fima qila alfai am, ukubwa wake miaka 2000 masafa yake 2000 kwa spidi ya nani? Spidi yake akina mbio akapanda gari au treni au rocket au spidi ya konokono au spidi yote ile itakavyokuwa, miaka 2000 si maskhara hiyo. Masafa gani ya sisimizi au masafa ya rocket au masafa ya malaika? Allahu wahdahu alam. Lakini sasa basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfai am yura aqsahu kama yura adnahu, umbali wa kule huko basi anaona kama anavyoona karibu ya pale karibu yake, masafa yote 2000 yako mbele yake. Umefungua screen wewe laptop au nini unatazama, sisi zote tunaweza kusikia katika peji moja tu, inaanza nchi kutoka hapa, iko mepo ya dunia yote inaiona katika screen, au sio? Mbingu unatazama manyota manini yote unaona katika screen ndogo tu. Kuna ubaya gani kwamba yeye ana laptop yake pale anatazama umbali wa shamba lake la pepo na ukaribu wake? Alfai am masafa alfai am, wewe huna haja hata kuuliza kwa spidi ya nini, ikiwa spidi ya malaika, ikiwa spidi ya rocket, ikiwa spidi ya sisimizi ya konokono, au sio? Alfai am ukubwa wake. Alafu anasema huyu mtu anatizama, anaona umbali wake, sasa anaona nini na ukaribu wake. Almulku alkabir. Wengine wakasema mulku kabir katika starehe hizi anapoingia malaika, falme mkubwa, hata malaika walmalaika yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. Ile kuingia wastidhan alaihim, kwa kuomba istidhan kwa watu wa peponi. Almulk kabir anasema nini pale? Kasema nini? Anasema nini? Wasiqa alladhina ittaqaw ila rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Salamu kutoka kwa malaika, istidhan na kutoa salamu katika jumla mulku kabir walioelezea wafasirini. Haya, alafu anasema nini? Wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira. Halafu akasema aliyahum thiyabu sundusin khudhrun wa istabraqun. Kwa hivyo hizi mbili zimewekwa sundusin khudhrun wa istabraqun. Nini sundusin wa istabraqun au wa istabraqin? Imesomwa kwa hivi na kwa hivi, ikiwa inakusudiwa aina hizi mbili zote mbili, kijani au Imeelezewa tafsiri mbalimbali, lakini sema kwamba vitu vilivyotajwa hapa, aliyahum, aliyahum, juu yao zipo ni thiabu sundus, zipo nguo za hariri, na sundus ni aina ya hariri iliyokuwa laini, raqiq, fi shiddati raq min alhariri, ya ulaini wake, ikiwa ndo nguo za ndani, Allahu alam, na za nje istabraq ghalidh min an-naw nini, hariri nzito, hariri nzito, na istabraq. Kwa hivyo zinatajwa nini? Aliyahum, yani yalbasuna aliyahum, wanavaa juu yao, ukivaa nguo hizi thiab za sundusin khudr na istabraq. Kwa hivyo hapa yanataja kivazi, anaendelea kuonyesha naima na mulkan kabira, hata vivazi vyao watu wa peponi, aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq. Kwa hivyo hariri mbili hizi, aina nzito na nyepesi. Wahullu asawira, wahullu asawira, msh sio kwamba wanavaa wao, wanavalishwa, wanapambwa, wanakuwa ornamented with nini? Hulu asawira na nini, na mabangili haya au vikuku, asawira min fidda, vilivyoumbwa kwa fidda, asawira min fidda na wakasema pia min dhahab. Naam, kwa sababu kuna hivi na hivi, qad takun min dhahab, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna, nyingine ya sura al-Kahf, yuhallawna fiha, wanavalishwa wanapambwa, fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundus wa istabraq. Imetajwa tena hii na hizi zinakuta pamoja hizi aya mbili baina sura al-Kahf na hii sura al-Insan, Wayalbasuna thiyaban khudran min sundus istabraq. Kwa hivyo aya ya Surat al-Kahf alivyotaja kwamba nini, yuhallawna fiha, watapambwa ndani yake mikononi, min asawira min dhahabin wayalbasuna thiyaban khudran, watavaa nguo za kijani, min sundusin wa istabraq. Hizo zimetaja tena, Muttakiina fiha ala al-araik, kama ilivyotaja Surat al-Insan, wajazaa man sabara jannata harira muttakiina fiha ala al-araik, watakaa katika viti vyao ala al-araik, ni'ma thawabu, huku katika naiman wa mulkan kabira, sio hapa ni'ma thawabu, malipo mazuri kabisa, neema kubwa hiyo. Na kwa hivyo ni malipo bora hayo, ni'ma thawabu ni thawabu au malipo bora hayo, ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa, na matandiko mazuri mno ya kupumzikia. Kwa hivyo